Harmonize sasa, Harmonize ndio teacher. Anawafundisha namna ya kufanya muziki na Wamarekani. Anawafundisha kwa watu kufanya. Kuna mmoja aliendaga Marekani huko akapiga picha na mastaa kibao. Wale wazee wazee wale, acha wale mastaa ambao wako wale wazee wazee wale wakina Snoop Dogg, mtu kashajizeekea maskini na kumtoa kumsumbua mzee wa watu, njoo tupige picha, mtu kapumzika. Yaani watu wengine hata huruma walikosa ameenda Marekani. Tafuta mastaa, kina Jay-Z, kina Kanye West, kina Drake, piga picha naye alafu uone ataweza. Mtu kashajizeekea kama unani mwana, kazeeka akapumzika, wamemweka nyumbani apumzika, apata upepo, labda ashape kwenye yale majumba kulelea wazee, unamfuata mzee mpaka kwenye majumba kulelea wazee ukapiga naye picha, eti niko Marekani. Nyimbo hakuna, lakini Harmonize anachokifanya kwenda Marekani ni kufanya kazi, sio kwenda kupiga mapicha. Na ndio maana kipindi kile sema jamaa tuletee albamu, alikuwa anasema tuletee albamu. Albamu wapi? Ulipata kuisikia albamu?
Ya nani?
Albamu inaitwaje?
800.
Ya Dynamo. Sasa aliendaga Marekani akapiga mapicha mengi na wasanii wale wazee wazee, akasema anakuja na albamu. Hiyo albamu ilitoka
Inakuja wanasema.
mwaka ngapi? Ngoma na Wizkid. Uongo, uongo. Yaani Wizkid akaimba naye hana akili. Bro, wallahi nakwambia mimi ninachokisema kitu uwekeni akilini. Dynamo ukidili naye ana nyota mbaya sana, lazima ufeli. Leo nakwambieni vyombo vya habari. Angalieni sivitaji majina, lakini angalieni ni vyombo gani vingapi vya habari walikuwa wakipewa bahasha wakitangaza ile kamari yao wakajipendekeza kwake. Niambieni wako wapi sasa hivi? Hata nikivitaja siogopi mimi, nikivitaja vyombo hivi vya habari wako wapi? Zamani ulikuwa ukiingilia mkandarasi, ukiingia mtandaoni, mbona unaona hata sasa jina anaitwa nani? Kila dakika unaona mtandaoni. Sasa hivi wako wapi? Wamepotea. Kosa tu wamedeal na Dynamo. Yoyote anayedeal sasa Wizkid hawezi kwenda kuimba na Dynamo, anajua atapotea. Kwa hiyo aliyekuwa anaongoza nani Nigeria nani? Sasa alikuwa ni Davido. Alivyoimba na Dynamo tu kashuka. Wakina Wizkid wako juu, wakina Burna Boy wako juu. Kwa sababu tukaimba na Dynamo. Dynamo ana kimavi. Tena kile kimavi kimeng'ang'ania kitoki. Dynamo ana kimavi kimeganda pale akitoki. Kila kichamba kimeng'ang'ania. Akitoki hicho kimavi. Kwa hiyo yoyote atakayedili na Dynamo lazima apotee. Na kuambia ukweli. Kuna vyombo vya habari vilikuwa vinafanya kazi mpaka unajua kuna kipindi kama mtu ukiwa na chombo chako cha habari, pambana wewe kama wewe. Usikubali kupotea. Usikubali kujishusha. Usikubali kabisa nguvu yako uliyoitengeneza kwa muda mrefu ukaenda kuipoteza kwa tamaa ndogo. Yule mtu anapotea na wengi, anakufa na wengi yule jamaa. Kwa sababu kashashuka kimziki, kwa sasa yeye anajaribu kununua. Aya, si acha bana. Kuna habari nyingi sana Tanzania hii. Habari nyingi sana. Watu wanajisacrifice, wanajitoa muhanga kwa sababu ya mtu. Unakufa, unapotea. Watu angalie tu. Yule jamaa akishakuona unamuongelea vibaya tu anakupoteza. Anakununua, anakupa bahasha siku mbili tatu, mwisho wa siku anakuacha, ashakupotea. Usiandike habari hizi, achana nazo hizo nini. Chombo chako. Si unajua Watanzania wanataka nini? Watanzania wanataka maneno. Watanzania wanataka ukweli. Sasa unapouficha ukweli ukabadilika, ndio hapo unapotea. Kwa nini sasa hivi Mange yuko juu? Mange Kimambi. Kwa sababu Mange Kimambi habari zake zinatoka, anazungumzia na hivi na hivi. Watu wanapenda ukweli. Sasa wanapoona ukweli mahala fulani hakuna, nani atake kuangaikia? Umeona? Nani anamzungumzia ndugu yetu yule Msukuma? Hakuna. Kwa Konde Gang, Harmonize ndiye nyota mpya sasa inayong'ara. Mwenye akili timamu ataikimbilia. Jubilatul qulubu ala hubbi aljadid. Zimeumbwa nyoyo kupenda kitu kipya na kitu kitamu, kitu. Wewe leo ukinunua nguo mpya, Nguo mpya nzuri, utapenda kuivaa nguo mpya na kuonekana umevaa nguo mpya, si ni kweli? Sasa kila siku nguo ya zamani hiyo hiyo, nguo ya zamani hiyo mpaka inachakaa mwilini, utaonekana mtu gani? Sasa hivi ni Harmonize bwana. Habari ni Harmonize, Marekani wetu, Marekani wa kibongo. Ona maisha anayoishi tu. Yaani gangster ni jamaa yuko, jamaa. Kwanza wewe uone mpaka watu wanafurahia, wanasherehekea kupigwa na Harmonize. Ukipigwa ngumi na Harmonize lazima utangaze, nimepigwa, nimepigwa, nenda mahakamani. Nimepigwa. Umepigwa na wangapi mbona hujawahi kutangaza? Ukipigwa na Harmonize tu superstar wetu ndio lazima utangaze kila siku, mpaka mnaenda kwenye vyombo vya habari mnakaa. Kenya wanashangaa hivi chombo gani cha habari wanamwajiri mtu, wanamweka mtangazaji ambaye hajasomea habari. Kenya hui mtangazaji mpaka uwe umesomea habari, umesoma hasa. Ndio maana watangazaji wa Kenya wanalipwa pesa nyingi sana. Uliza wakwambie. Watangazaji wa Kenya wanalipwa pesa nyingi. Na ndio maana unaweza kumkuta mtangazaji anatembelea gari ya mamilioni ya pesa wa Kenya. Lakini hapa pua vimba eti mtangazaji amesomea wapi? Kosa eti anachekesha, anaongea sana, unamweka redioni. Hiyo redio inakuwa haina hadhi, haina heshima.
Tunasoma online ila.
Oe, online wanga yaani usome online tukatangaze chombo cha habari. Kenya pia ungesomea hiyo online kwa sababu Kenya kimtandao wako mbele kutuzidi sisi. Hiyo online wangesomea sana. Eh? Kwa hiyo jamani, tujaribu kufanya vitu vyetu kuwa ni muziki wa Tanzania una thamani kubwa sana sasa hivi. Muziki wa Tanzania una thamani kubwa sana kwa sababu kila ukienda Uganda, nilikuwa Kampala mimi nakuta ngoma za Tanzania zapigwa sana, ambako zamani sisi tulikuwa tukipiga ngoma za Kiganda sana, mpaka Watanzania wakiimba nyimbo wanaweka Kiganda ionekane ni msanii lazima aimbe Kiganda. Lakini leo Waganda wanapiga ngoma zetu. Waganda ni Harmonize kila mahali, kila klabu kila ni Harmonize. Labda unaweza kukuta kidogo kidogo kwenye sehemu za mataputapu. Unajua mataputapu? Kenya wanaita chang'aa, zile pombe za kienyeji. Ndio unaweza kukuta ngoma ya Dynamo inapigwa pale. Lakini zile club, zile class, zile makasino ni Harmonize Mnyamwezi. Ukienda mataputapu kule uchochoroni kule ndio unakuta ngoma ya Dynamo kidogo imepigwa kanyaga, kanyaga. Yaani wakanyaga, mtu anakanyaga mpaka anakanyaga mavi ya ng'ombe. Ndio anakanyaga, ibradi ukanyaga. Ukienda Kenya hapo kila klabu, kila mahala ni Harmonize. Harmonize bwana. Harmonize. Nakubali.
Basi labda tumalize na hili. Juzi hapa alimpost Ibra kumuonesha kwamba ni miongoni mwa wasanii wa kwake wenye subira sana. Kuna wengine walishawishiwa wakatoka, na waliambiwa kwamba wakitoka pengine watapata maisha mazuri huko nje kuliko kwa Konde Gang.
Na wamepotea, wamepotea.
Akasema na kuna mmoja akajaribu kumjibu kuonyesha kwamba bana, mbona wewe ndo unatubania huku tulipo.
Yule akili zake ziko miguuni. Akili zake zile ziko miguuni. Kwa hiyo sasa tunamchukulia vile vile. Kwa hiyo hatuwezi kubishana naye kwa sababu hatakuelewa. Ukibishana na mtu mwenye akili atakuelewa. Umeelewa? Lakini ukibishana mjinga atakushinda. Yule man la yashkuru qalila la yashkuru kathira. Asiyeshukuru kidogo hata kikubwa hatashukuru. Sasa yule alitakiwa mshukuru Harmonize kwamba watu tumemfahamu mpaka leo nyewe waandishi wa habari mwamzungumzia. Lakini bado anazidi yani yule kufanikiwa never. Yani huwezi kufanikiwa kama ona Harmonize juzi ni nyinyi jana mmemuuliza mwandishi wa habari swali. Akasema inawezekana sio yeye aliandika, lakini mimi namtakia yule masista nini, namuombea tu Mungu afanikiwe vitu kama hivyo. Hana ubaya na yeye, lakini anatengeneza ubaya au anafikia akitengeneza kiki na Harmonize ndo atafanikiwa. Never. Nilikuja kumdharau siku moja, ameenda huko photocopy kuhojiwa, anasema eti natamani kuimba na Chukiranga. Yaani sisi tulikuwa tunakupigia makelele, tunakuona msanii bora unaimba vizuri, hata Chukiranga hakufikii. Leo unajishusha kwa Chukiranga, hajitambui yule. Akili zake ziko huku. Hajielewi. Kwa hiyo sasa nikwambie kitu bro. Katika maisha uwe na subra. Subra ndio kila kitu. Fasbiru sabran jamilan. Mwenyezi Mungu anasema subirini kusubiri kuzuri. Yaani usubiri kwa nini anasema subiri kusubiri kuzuri? Kwa maana ufanye subra na uondoshe wasiwasi na uwe na imani ya kwamba utafanikiwa. Subra ndio kila kitu. Lakini ukiwa na papa unataka wewe ndio, yani unataka leo uanze leo hii, kesho umekuwa star kwa sababu umekuwa kwa Harmonize, umemiliki majumba, magari, umekuwa star. Basi kila mtu angekuwa star.
Kila mtu angekuwa star. Harmonize kufika hapa ametumia nguvu kubwa. Kwa hiyo unataka utumie nguvu yake uwe star. Kwa hiyo lazima pia uwe na subra. Yaani Harmonize aache zile nguvu zake zote azitoe, azihamishie kwako. Alafu kwa hiyo lazima uwe na subra. Kwa hiyo mimi huyo Ibra pia namuombea tu apambane inshallah, aendelee kuvumilia, atafanikiwa tu. Umeona, atafanikiwa. Wao wangapi wamekosa subra wamepotea? Simekupa mfano wa vyombo vya habari waliokosa subra. Wamekosa subra, wakaendekeza njaa, wamepotea. Wallahi si waoni mpaka nimeshasahau majina. Wengi wamepotea jamani, wamepotea, wamepotea, wamepotea. Huyu jamaa anapotea na wengi.
Brother J, shukrani sana.
Sasa hivi naona vyombo vya habari utakuta labda utakuta Bongo 24. Naona kila nikiperuzi naona Bongo 24. Ndio sasa hivi mao ukipita huko unakuta PTV. Kwa hiyo naona kama ndio nyinyi sasa hivi ndio bro, tumieni nafasi hii. Nawaambieni ukweli, tumieni nafasi hii. Wallahi nakwambieni ukweli, Kenya yule Kasipul yule awazungumza sana. Namuona sana PTV, namuona Bongo 24, wote yani Kenya wasanii wengi wanaona hivi vyombo vya habari. Uliza wakambieni. Umeona? Kwa hiyo mtu anaweza kuwa anazungumza kama yule Kasipul kwa mfano. Anaweza kuwa anazungumza habari mkachukulia labda ni comedian, kumbe kupitia ule komedi wake akapitisha habari za ukweli ambazo ndio ukweli unapita mule. Watu wengi wanapenda ukizungumza seriously hawezi kuelewa. Kwa hiyo lazima ufanye ukomedi ambao ndani yake kuna ukweli. Kwa hiyo ndo ataelewa, lakini kweli jamaa kachekesha, lakini hapo ukiangalia kiakili akili ni kweli bwana. Watu wanataka waelewe kwa namna hiyo. Kwa hiyo ni kama kwa Kasipul amekuwa kama mchekeshaji lakini anapisha habari za ukweli. Wote wale wanawasifia nyinyi. Bongo 24, mara PTV. Ndio sasa hivi angalieni views wenu mkiweka tu mkipata tu video wangapi. Hebu angalia kwa wengine walioenda kwa Dynamo. Kwa hiyo sio, tushukuru Mungu alhamdulillah. Ni hatua nzuri, pambaneni na imani inshallah. Na leo nawapa baraka, mtafanikiwa. Mtafanikiwa na nawaombeni Mungu mizimu ya Dynamo isiwakaribie. Isiwapoteze kabisa. Muwe number 1 Tanzania. Muwe chombo cha habari mnachokitikisa, ambacho mnatikisa, mtoe habari za ukweli zenye uhakika, watu wanawafuatilia sana. Juhudi zenu tu, juhudi tu, aljidudi ni kula amri shasi'i. Bidii, ukiwa na bidii inakurubisha kila jambo gumu. Jambo gumu utaliweza kwa bidii, bila kuwa na bidii huwezi jambo gumu kaliweza. Kwa hiyo usione jambo gumu, hili gumu nimeachana nalo bwana. Wewe pambana utapata. Yahusul bahra man talaba la ali. Lazima uingie baharini ukitaka lulu. Kwa lazima upambane ndio utafanikiwa. Maisha ndio hivyo. Hata Dynamo mwanzoni alifanikiwa kwa sababu ya juhudi, lakini baada sasa hivi kapotea. Mama yake namuonaga kwenye mtandao mara anatembea, mara unamuona tu ametoka kwenye kichaka fulani, ushaona? Anatoka kwenye sio ni migomba ile, andisi ni miogo ile, anatoka mara anaenda anajifanya afunga mlango, anacheka. Mpaka naona kama sio anataka kudata. Anatoka kwenye kichaka.
Anafanya kilimo. Anafanya kilimo.
Ah wewe. Yule mama anadata yule. Yule mama anatakiwa akae amwabudu Mungu. Amshukuru Mwenyezi Mungu, ya Rabbi umetushukuru, umetoka tuko fukara. Umetupa riziki, umetupa neema, acha tukushukuru kwa hizi neema. Afunge Ramadhani, afunge hizi Jumatatu na Alhamisi, aswali sana, asome Qur'ani. Sasa zile zile neema ambazo Mungu amempa ndo anajisaidia kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule aliyekupa riziki ndo amuasi kwa neema ile. Ameacha kuwapa watu wangapi ambao wanamwabudu Mungu kihaki. Wako msikitini wanamwabudu Mungu, hawajawapa hiyo neema. Leo amekupeni nyinyi, nyinyi mwaifanyia neema kumwasi Mwenyezi Mungu, tena na yale maasi mwayatangaza mitandaoni ili watu wengine wawaige. Adhabu ya Mungu. Adhabu ya Allah ipo inakuja jamani.
Hatuiwezi.
Subhanallah. Subhanallah, Mungu atusame wallahi. Jamani, nawakumbusheni ndugu zangu, kuna kesho. Kuna watu wanakufa, unasikia leo mama amekufa msanii huyu, kuna msanii amekufa Rasta huyu nani anaitwa nani? Alimbaga na Dynamo kipindi.
Morgan.
Haya, wasanii wanakufa, watu wazima wanakufa, watoto wanakufa, watu wanakufa jamani.
Turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe maghfira, tumuombe msamaha. Ramadhani inakuja, tufanye ibada, tuswali, tufunge, tuswali tarawehe, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tusiendekeze maasi tu. Mungu huyo unaweza mazuri pia. Kwa hiyo sisi kumkemea Dynamo, tunamkemea uchafu anaofanya. Si kama hiki kitoto juzi kimeimba eti hawa si walijua watamchukua, sijui hata mumpe mkuu. Mtoto wa Kiislamu sema mkuu, mkuu kia unamaanisha nini? Nilishtuka. Zanzibar ilikuwa ni nchi ya Kiislamu. Zanzibar ilikuwa ni nchi ambayo ina maadili. Ukisikia ni Mzanzibari, Wazanzibari wenyewe walikuwa wanaogopa kuja huku Tanzania bara, wakijua kule kuna maasi ya Wazanzibari kule bara sio pafai. Wao sasa hivi ndio wanaongoza na wanakubali maasi haya. Binti kama unaimba hadharani Zanzibar, ufukweni wamejaa wazungu wako uchi. Ni Wazanzibari muangalia na mwafurahia. Eti tuko na msanii Mzanzibari. Da, I see. Zanzibar kuko kuna mashekhe wakubwa kina Sheikh Amir Tajo, wakina Sheikh Aliani mpaka leo wako hai, ni mashekhe wakubwa wenye ilmu, wanazuoni. Kemeeni vitu hivi, havifai. Wakina Sheikh Uthmani wako hapo, eh? Wakina Bakathiri wametoka Zanzibar, twawajua mashekhe wakubwa. Leo Zanzibar chafuliana katoto kadogo kinaimba matusi, hata mumpe mkuki Zanzibari. Alafu Dynamo na marasta yake anashakeleti naomba msa. Adhabu ya Allah. Wallah, adhabu ya Allah. Haya, mimi nawakumbusheni kwa Allah,
Istighfar zifanyike kwa wingi.
Kwa wingi, kwa sababu leo mnaimba matusi, mnatangaza matusi, mnasema matusi, mnasema niko single, umeolewa. Unajifakharisha kuzini, maasi. Subhanallah. Mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akuongoze, akuepushe katika maasi, awaepushe katika maasi ya Dynamo na huyo chukiranga wake. Maana ana kiranga. Ana kiranga huyo mtoto mdogo. Haya, Mwenyezi Mungu awaongoze.
Shukrani sana.
Okay, karibuni sana.
Asante. Bwana huyu ni my brother Ustaz Juma bwana, katupa habari zake, lakini kubwa zaidi shikeni hapo kuhusiana na kumrudia Mwenyezi Mungu. Uwe dini yote lazima uchukue hili swala bwana. Mungu lazima umemsamaha kwa pale ambapo umeweza kukosea. Na sisi Bongo 24 kama chombo cha habari pendwa, tunawapa hizi habari njema kwa ajili ya muweze kuzipokea. Mimi naitwa Mame na asanteni wa Kenya bwana. Tunawapenda vile ambavyo nyinyi mnatupenda. Tukutane wakati mwingine wanangu. Ciao.
24 Bongo 24 number 1 Tanzania. Bongo 24 number 1 Tanzania. Bongo 24 East Africa inawakilisha. Halo kaka.
Bwana mimi nimemaliza.